Kutokana na kuendelea kwa matukio ya ukatili wa kijinsia kwa watoto mkoani Shinyanga, ikiwemo mimba na ndoa za utotoni, kaimu mkurugenzi wa shirika la World Vision Tanzania, Esther Mongi, akizungumza kwenye hafla ya utoaji tuzo kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika uandishi wa insha kuhusu unyanyasaji wa watoto, akaitaka jamii kuachana na vitendo hivyo.
Kuna swala zima la uchumi katika ngazi ya kaya, kwamba jamii bado ina struggle kuangalia ni njia mojawapo ya kuweza kupata kipato ni kuweza kuzuia haki ya mtoto. Kwa hiyo tunapozungumzia mimba na ndoa, tunasema ni jukumu letu sote kupinga mimba na ndoa za utotoni kwa Tanzania.
Kwa upande wake, afisa elimu mkoa wa Shinyanga Dafroza Ndalichako amesema jamii ina wajibu wa kushirikiana na serikali kukomesha vitendo vya ukatili kwa watoto, huku meneja wa kanda wa World Vision Jacqueline Kahula akaeleza umuhimu wa mashindano hayo.
Jukumu letu sote kwa pamoja kama wazazi, walezi, jamii kuhakikisha tunachukua hatua za makusudi kutokomeza ukatili dhidi ya watoto. Ni imani yangu kuwa serikali kwa kushirikiana na wadau na wananchi wote tutaendelea kushirikiana katika kuchukua hatua.
Kwa hiyo insha hizi lengo hasa ni kuendelea kuwahamasisha watoto na kuwafanya watambue haki zao na namna wanavyoweza kujilinda na watambue unyanyasaji ni nini.
Nao wanafunzi kutoka shule za msingi katika wilaya mbili, Kahama na Kishapu, walioshinda uandishi wa insha hizo kimkoa, wakaiomba jamii kuzingatia haki za watoto.
Na ushauri jamii iachane na masuala ya ukatili.
Jamii naiambia kwamba iache mila na desturi potofu, watoto nao waache tamaa, alafu pia wasiamini watu wasiowajua.
Pia naishauri jamii iache mila potofu, iweze kuwafundisha watoto elimu ya jinsia.
Abel Michael, Kalungwa TV, Shinyanga.